Watalala, wataomba, achia mama yangu, achia, achia mtumishi wa Mungu, huyu ndiye aliyeniletea neno, mwachie, amenijali, amenilea, mwachie. Wataomba kwa mzigo. Shetani atakuwa anaogopa kukugusa wewe kwa sababu una watu ambao umewaleta kwa Yesu. Kuleta watu kwa Yesu kuna kuongezea mamlaka ya kiroho. Spiritual authority is directly proportional to evangelism. Kwa watu ambao umewavuna, kadri unavyovuna watu wengi, ndio unaongeza ubabe wako rohoni, ndio unapanda viwango vya kiroho, ndio unapanda viwango vya kiroho kadri unavyoongeza watu wengi. Atukuzwe sana Yesu. Kwa hiyo unapoendelea kwa peke yako unakuwa rahisi kuonewa. Sasa si uko peke yako, hauna watoto wa rohoni, yaani mtu kama mtu hauna hata watu wawili ambao unaweza ukaomba nao, nikufika na kukufika, ukawapigia simu ukasema jamani, njoo nizunguke, mnizindike, tuombe pamoja. Hauna, uko peke yako, na mara zote kijiti kimoja ni rahisi kukivunja. Wingi, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Kwa unapokuwa peke yako unakuwa dhaifu, unakuwa mnyonge, maana hauna watu wa kusimama na wewe, hauna watu wa kulia pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Je, unao watu wa kuhuzunika pamoja na wewe, wa kulia pamoja na wewe? Injili inaweza kukupatia watu. Injili inaweza kukupatia ndugu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo unataka kuwa na mamlaka kubwa rohoni, vua, vua, tengeneza watu, tengeneza watu, wapelekee neno la Mungu, walete kwa Yesu, wasaidie kumjua Yesu, wasaidie kumfahamu Yesu. Hao watu watakuwa ndugu zako. Tuseme amina. Haleluya. Namba 6. Hebu niongezee kidogo hapo kwa utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Samueli wa kwanza 22 mstari wa 2. Basi Daudi akaondoka huko akakimbia mpaka pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa na dhiki, kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Tukisema pango la Adulamu, tulikuwa tunasema siku zile kwamba kama uko pamoja nami kwenye pango la Adulamu, pango la Adulamu ndio hili. Daudi amefukuzwa na Sauli. Sauli anataka kumuua, akaenda akajificha porini pangoni. Lakini kuna watu waliompenda. Waliposikia hizo habari wakamfuata huko huko pangoni. Watu wanakupenda hata ukiwa katikati ya aibu, watakubali kuaibika pamoja nawe. Wakamfuata. Lakini Biblia inataja ya kwamba watu waliomfuata walikuwa ni watu wenye dhiki. Ukawa ukijua unapopeleka injili ya Yesu, tunaanza na watu wenye dhiki, tunaanza na watu wenye tabu. Anasema watu wenye madeni, wote wenye uchungu mioyoni. Daudi ndio walikuwa watu wake wale. Injili inaanza na watu wenye uchungu, watu wenye madeni, watu wenye tabu, watu wenye shida. Tunaanza nao hao, tunawatengeneza kwenye shida zao. Daudi hawa wenye shida na tabu, baadaye ukisoma anakuja kukuelezea habari za mashujaa wa Daudi. Katika hawa hawa wenye dhiki, hawa hawa wenye shida, aliwatengeneza mpaka wakafikia watu ambao walikuwa mashujaa. Ana uwezo wa kupiga unywele kwa jiwe, kwa teo, kombeo kama la Daudi la Goliati, akizungusha namna hii hata unywele anapiga. Kulikuwa na watu ambao anasimama peke yake, anapigana vita, anaua zaidi ya watu 800 yeye peke yake, katika hawa wenye dhiki, katika hawa wenye shida. Bwana asifiwe. Mungu atupe macho, Mungu atupe neema Ya kuwafikia watu. Usiangalie yukoje, huyo huyo mwenye dhiki ndio Yesu alikufa kwa ajili yake. Huyo huyo ambaye unaona hata aibu kumwendea ndio Yesu alikufa kwa ajili yake. Huyo huyo ambaye unamuona kabisa hafai ndio Yesu alimfia. Haleluya. Yaani katika kitu ambacho nimemshukuru Mungu, tulipokuwa tukifanya uinjilisti huu, tulikuwa tuangalie una juba au una juba, una barakashia au una barakashia. Sisi tunafika tunakuuliza huku miguu iko tayari kukukuta vumbi kama atakataa. Yaani miguu inakuwa iko standby kwamba kama akisema mimi sitaki kuwasikiliza. Ah, sawa bwana, Mungu akubariki. Hivi tunakukuta vumbi. Lakini hatukuwa tunaangalia, tunakuta dada na juba lake, lakini anakaa anasikiliza. Mwingine huyu unakuta yani kabisa makanzu yameanikwa kamba zote hapo, lakini anasema si neno la Mungu lileteni, na kipeperushi ninampa anakipokea. Haleluya. Tukapiga midundo tukalikuta tumeingia kwa mwenyekiti bwana. Nilipojitambulisha akasema, pale tulikujaga sasa kwenye kulikuwa na mgogoro mmoja, mchungaji kaenda alienda, mimi sikwenda. Mimi sijui, sijafika. Akasema pale tulikujaga hapa kusuluhisha jambo. Nikasema ndio hapo hapo tumekuja kukuletea neno la Bwana, akatusikiliza. Sema amina, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi unamuonaje, kuna watu wengine wanamuona huyu hawezi hata kunisikiliza. Huyu hawezi, wewe mpelekee tu ujumbe, wewe sema naye tu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo Daudi walimwendea watu wenye dhiki, watu wa Mungu, hata kwa mwaka. Hebu jaribu uwe na, tunasema hivi, kama vile ambavyo kuna watu unawatarajia kule juu kwamba nikipiga simu anaweza kunisaidia, anaweza kunifanya hivi, anaweza kufanya hivi. Kuna watu unaowapenda ambao wako juu, lakini kuna watu ambao mko size moja. Usije ukaishia tu watu wa size moja na wa juu, tafuta na mmoja wa chini ambao unajua huyu hawezi kunisaidia chochote, alafu na wewe mfanye huyu mwenye dhiki, mtengeneze awe shujaa. Bwana asifiwe. Nakwambia ukweli, usitake tu watu wenye impact. Tafuta na watu wengine ambao wako chini kabisa, ambao wewe ukienda wanamuona Mungu. Unaenda kumtembelea mtu anasema jamani, umeingia na kwangu jamani, we jamani hamna hata pa kukaa. Kwa sababu huo ukaa, huo hicho hicho kisalfeti hicho nakaa na mimi. Mungu anapenda watu wa namna hiyo. Mtu huyu ambaye anaona hastahili. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita tulipata nafasi kwenda kujivinjari maeneo fulani na katibu. Tulienda kumsalimia mzee Heri, baba Heri, baba Madam Heri. Tumepata madini mengi sana. Moja ya madini ambayo anasema akipata nafasi, pamoja na kwamba anatoka Ulaya, akija akasema anaenda huko ufukweni, anaenda na kana wale wavuvi. You see? Yaani anaenda na kana wavuvi, yuko huko. Anasema wale wavuvi wanafurahi. Na wavuvi nao wanakuwa wakaribu, eti wanamuita mzee, njoo kwenye maji. Wavuvi bwana, wavuvi sio watu wazuri. Eti njoo hapa sio parefu, njoo mzee upande kwenye toa. Mzee anasema hapana, mimi nipo huko huko. Lakini amekaa nao. Bwana asifiwe. Unao watu ambao wanafurahia ukienda kwao. Unao watu ambao wanaona kabisa wewe hustahili, au ndio nyinyi mnaosemaga kwamba angalia mtu anayekuongezea kitu kwenye maisha, kama mtu akuongezei kitu chochote kwenye maisha achana naye, au ndio wewe? Sisi tunasema hivi, ambaye haongezei kitu chochote kwenye maisha muongezee wewe. Bwana asifiwe. Muongezee wewe, mpandishe wewe, muinue wewe. Na ni baraka, maana ndivyo alivyotuagiza Yesu, mpe mtu ambaye hutegemei atakupa. Huyu ndio mtu mwenye uchungu, amekuja kwenye pango la Dola, amemtengeneze huyu. Mimi nakwambia fedha haziwezi kukuzunguka kitanda chako unapoumwa. Wengine hao walio juu, ukisema naomba basi nakutumia 100,000 ikusaidie, nakutumia 20,000 ikusaidie, lakini kuna namna ambayo inaleta maana kitanda chako kikizungukwa na watu. Kuna namna inaleta maana watu wanapokuja wanasimama mbele yako kukuomba pamoja na wewe, kukupa pole. Sema amen. Amen.
It matters. Mtu anafunga nyumba yake anasema, madam, uko peke yako, takuja tukae pamoja, nikuangalia angalia afya yako, siwezi kukuacha peke yako. Yuko hujalala, yani akati tamaa, yupo. Katika maisha haya utavuna ulichopanda. Kama haupandi usitegemee kuvuna. Amen. Shauri yako. Kama hupandi kwa watu, hupandi matendo mema, hujali, humchi Mungu wala hujali watu, na wewe huwezi ukavuna. Ndio kanuni ya kiroho ilivyo. Jamaa mmoja ametukuta tumekula mahali, ameanza na laumu, jamani, naomba hela, sijui na ugonjwa nini na hiki na kile. Mimi nikamwambia bwana, hela hatuna, ila nawe chukua mishikaki hapo kula. Akachukua mishikaki pale anapokula, anaanza kulaumu watu. Yaani watu wanaweza kukuacha ufe tu hivi hivi. Yaani watu hawajali kabisa. Hivi hivi. Hawajali eh? Wanakuacha ufe. Kwani kufa shilingi ngapi? Kufa kwani wa kwanza wewe kufa? People they don't care until they know how much you care. Watu watakujali wewe kufuatana na vile unavyowajali. Sema amen. Nakwambia ukweli. Kufa unatishia kufa. Kufa kitu gani bwana? Watu wanakufa. Niliwaambia watu wa Irembo kule, naambia kufa. Tena siku hizi hawapiki nani makande, tunapika wali. Kula. Kufa. Tishe na kufa bwana wewe. Panda kwenye maisha ya watu. Ishi maisha mazuri. Ishi maisha ya neema. Wafanye watu wadhaifu wajisikie vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio. Jumapili iliyopita tulikuwa na wale wageni watoto, lakini huduma yao ni changa. Wao ndo walituomba sisi tunataka tuje kusali kwaya, tuje kuimba huko. Tukasema karibuni. Pamoja na kuambia karibuni, chakula kilipikwa wakala. Tunajua kabisa ni wachanga, ni wadogo. Katibu wa kanisa badala ya kuwahi, nilimtuma awai feri ajaze kadi yake awasaidie kuchanja wageni wale, na utoto ule ule walivyo. Hata nasa amechelewa Jumapili, alikuwa kule amewasubiria ili kadi yake atumie kuchanja wale watu wageni wasisumbuke kusumbuka sumbuka, wavuke wapate shida gani nini. Ni wakarimu, tunajua sio lazima mtu awe juu vile vile ulivyowaona vile. Sisi tunawajali kwa kipimo hicho cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Sema amen. Maana kuna watu tulisoma kitabu cha Yakobo, mpaka mtu uone na mavazi mazuri anametameta ndio uanze kutetemeka tetemeka. Wale madogo, vile kanisa linavyofanya kwa ajili ya watu, vile madhabahu inavyofanya kwa ajili ya watu, na wewe kafanya vivyo hivyo kwa watu wanaokuja nyumbani mwako, na wewe kafanya vivyo hivyo kwa watu wanaokujia kwenye malango yako. Usiangalie wakoje, wahudumie kwa kipimo kwamba wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Sema amina katika jina la Yesu. Na hela tu ilipungua, ndio maana tulipika wali maharage, vinginevyo tutaka tupike nyama kabisa. Sema amen. Yaani wametuomba waje kusali, hatujawaalika. Wanasema sawa, mmekuja, sawa, lakini tunajua mbingu zinaangalia, Mungu anaangalia. Kama hawa tungewafanyia tunavyojua, inakuja kwaya nzito ndio tunatetemeka tetemeka. Mbingu zinaangalia. Aliye mwaminifu katika mambo madogo, Mungu atamfanya awe mwaminifu katika mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu kuwa na jicho la kuangalia. Unajua hata ibadani hivi watu ambao unajua kabisa wanajisikia wanyonge, pata muda nao. Unajua mtu mwingine, mimi kama mchungaji, kuna watu ambao unajua wana shida, Madam Helen, yani hata simu nitampigia tutaongea, lakini kuna watu ambao hata kuja kunisalimia wanaona shida, wanaona tu mimi naondoka. Hawa salimiana nao, kwa sababu hawa wengine utawapigia hata simu. Kanisani si kuna marafiki, kuna mtu mnaivana, ndio wewe, yani huyo ndio wa kwanza na mwao huyo. Kuna mtu mwingine hapa maskini angetamani na yeye amsalimiane, hana ndio mwingine huyo hapa, amina, Bwana asifiwe, macho yako huku. No, huyu mgeni Ndo apewe attention, ndo apewe kipaumbele. Nini, si mtapigana hata simu, mnazo namba za simu. Huyu ambaye hauna namba zake za simu, huyo ndo awe wa kwanza kumpa care. Huyu ambaye una namba zake za simu, hata ukimwacha utampigia simu na kwake unakujua, lakini huyu ambaye kwake haukujui, mpe kipaumbele. Bwana asifiwe. Tukifanya hivyo, kanisa letu litaendelea kukua. Yaani unaenda kanisani unakuta majamaa yamesimama wenyeji, yani wale vingunge hawana time na mgeni. Yaani ni kama kwamba anasema sisi tunatosha hivi hivi. Yaani wawili wenyeji wanasalimiana wao kwa wao, wanakumbatiana wao kwa wao. Hapana, watu wa Mungu, kila mmoja sisi tayari imefika mahali wenyeji tunajijua. Tunakutana kwenye wamama, tunakutana kwenye tatu kavu, tunakutana kwenye mikesha, tunajijua. Achana na huyo mwenyeji, kumbatia mgeni, kumbatia aliyefika mara ya kwanza. Na mara nyingi watu wanakaa kanisani wanapoona watu wa aina yao wapo. Kwa mwangalie mtu, unaona huyu wa aina yangu, tagama naye, chukua namba yake ya simu, fuatilie, fanya hivyo. Wakati mwingine unaweza usiende kuvua wewe, lakini ukalea mtu akawa anakuja kanisani kwa sababu wewe upo. Atukuzwe sana Yesu. Msichana, umemwona msichana mmoja kaja kanisani, usimwache aondoke hujachukua namba yake. Mama, umemwona mama amekuja kanisani, usiache aondoke hujachukua namba yake. Baba hivyo hivyo, kaka hivyo hivyo. Unapomwona mtu wa age yako mnaendana, hakikisha umechukua namba yake, umemjua hata kwa jina, umemkaribisha. Atukuzwe sana Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tuwe na jicho, wageni wanaposalimia, angalia huyu mgeni anafanana aje. Ni mama kwa mama, muhusike. Ni baba wa baba, husika kumkaribisha huyo mtu. Amen. Namba 6 sasa, ukihusika kuihubiri injili, faida ya sita unayopata, unatunzwa ili uzidi kuzaa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Yohana 15 mstari wa 26. Akanena mfano huu. Luka 13 mstari wa 6. Akanena mfano, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unauharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi. Ukizaa matunda baadaye vema, usipozaa ndipo ukate. Mungu anakuja kwako anatafuta matunda. Moja kati ya nguzo tano za wokovu ni kuzaa matunda, ni utumishi. Ukiokoka, namba moja, unatakiwa ujae neno la Mungu. Biblia usome kila siku angalau sura 3. Ukiokoka, namba 2, unatakiwa mtu wa maombi. Kawaida kiwango cha chini mifungo angalau mara 2 kwa wiki, na uwe na uwezo wa kuomba angalau saa 1 mfululizo, kiwango cha chini. Namba 3, ukiokoka lazima uwe ni mtu wa ushuhuda. Majirani, watu wa karibu wajue umeokoka, na ikiwezekana wabadilishe jina wakuite mama mtumishi, mama mchungaji. Hiyo ndio kusema mtu ameokoka. Namba 4, ukiokoka tunasema lazima uwe mtu wa ibada, mtu ambaye upo kanisani na unahusika zaka, unatoa sadaka, unahusika huduma mbalimbali za kanisani. Namba 5, nguzo ya 5, lazima uzae matunda. Lazima ufanye watu wengine waokoke, uhusike katika ukuaji wa kanisa. Yaani uhusike katika kuwaleta watu kwa Mungu, uhusike kufanya watu wanaongezeka nyumbani mwa Bwana. Uwe na moyo huo. Ukikaa kanisani, uwe na, ukigeuka nyuma unaweza ukaona watu ambao umesababisha wawepo nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Sasa ukifanya hivyo, Biblia inasema Bwana atakuwa anakutunza ili uzidi kuzaa. Atakupalilia izidi kuzaa. Anaposema kila tawi lisilozaa ulikata, bali lile linalozaa hulisafisha, analipogolea, anaondoa giza giza ili uzidi kuzaa. Atukuzwe sana Yesu.
Yaani kama una mzigo kweli, mimi sipati nafasi, lakini nitatoa fedha kwa ajili ya vipeperushi. Nitatoa fedha. Tunatamani sasa hivi tuweke hata mabango tu kwa habari ya Injili. Mimi siwezi kupata nafasi, lakini fedha yangu itaenda. Nitatoa fedha kwa ajili ya Injili, nitafanya kwa ajili ya Injili. Ukifanya hivyo, basi unakuwa unahubiri pamoja. Na saba na mwisho, huduma ya kuwafanya watu waje kwa Yesu inafanya maombi yako yajibiwe. Unapozaa matunda, maombi yako yanajibiwa. Yohana 15:16, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo maombi yako yanajibiwa kwa sababu tu unahusika kuvua roho, na wakati mwingine hao hao uliowavua ndo wanakuwa na majibu ya maombi yako. Nilishawapaka ushuhuda wa mwinjilisti ambaye tulisimamiaga harusi yake. Bibi harusi aliyemuoa alikuwa ni mtu ambaye amemshuhudia, na bibi harusi yule alikuwa na mapepo, yule mtumishi alikuwa ameyaondoa yote, ameyangoa, na yalipoisha yote, alipotakaswa yule bibi harusi akamuoa, na sisi akatuita kwenda kusimamia harusi yake. Kwa hiyo majibu ya maombi yake yalikuwa yako kwenye ile huduma ya ushuhudiaji. Hata hapa hapa kuna siku nitakuja kuambia siri. Ushuhudiaji umezaa matunda. Hapa hapa Moto Ulao. Kuna siku nitakuja kuambia kwamba jamani, ushuhudiaji umezaa matunda. Sema amen. Kwa tunapofanya hii huduma ya kuvua roho, basi uwe na uhakika ya kwamba unafanya mambo yako yawe rahisi kujibiwa. Sasa tufanye nini sasa hapa Moto Ulao kwa mkakati wetu wa mavuno makubwa mwishoni mwa mwaka? Tunamtukuza sana Mungu. Cha kwanza ni maombi. Kuvua roho za watu kunahitaji maombi, maana ni kumnyang'anya shetani watu mdomoni. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu uwe ni mtu wa kuombea. Dakika za chini, dakika 30, ombea kazi ya Mungu, ombea watu wavunwe, ombea watu wasikie neno la Bwana, ombea watu waguswe, wavutwe na malaika, wavutwe na Roho Mtakatifu. Ombea moyo huu wa kushuhudia neno usife. Dakika ngapi?
30.
Kanisa, dakika ngapi?
30.
Kila siku kila mmoja atenga dakika 30 za kuombea kazi ya kuvua roho za watu hapa Moto Ulao na mahali popote ambapo injili inahubiriwa. Kwa unaomba Bwana, injili inahubiriwa Kigamboni, watu waokolewe makanisa mbalimbali, ukianzia kanisa lako. Lakini duniani injili, watu wote wanaohubiri injili unatakiwa uombe. Unapoomba namna hiyo unahusika kupata zile faida saba tulizosema. Hapo hujatoka tu kwenye chumba chako unaomba kwa mzigo, umekuwa mwaminifu, mchungaji amesema dakika 30 na wewe unaomba. Ukiomba hivyo uwe na uhakika ya kwamba unahusika kwenye kuvua roho na Mungu anakupa hiyo thawabu. Unaomba nini? Namba moja, unaomba Mungu alete watendakazi. Bwana aleta watendakazi kama alivyosema kwenye Injili ya Luka 10 mstari wa 4. Mungu leta watendakazi, Luka 10:2. Jambo la pili unaomba nini? Bwana tupe moyo wa kuhubiri kwa ujasiri, tusiogope. Kwa hiyo unaomba Mungu achilia moyo wa kuhubiri kwa ujasiri. Ndivyo alivyoomba mitume, Matendo ya Mitume 4:29. Mungu weka ujasiri ndani yangu, ndani ya watu wa Moto Ulao, kila mmoja ahubiri neno lako kwa ujasiri, asiogope, asiogope. Yaani kila mmoja. Amina. Namba tatu, unaomba Roho Mtakatifu atujaze. Kwa hiyo kwenye hili la maombi, watu wa zoni, kwenye siku zetu za kufunga, jamani, yani usiache kushiriki. Maombi makubwa ni hayo. Jumatatu Betheli tunaingia, Jumanne Yerusalemu, Jumatano Ebeneza. Ebeneza Alhamisi, Jumatano Alhamisi Sinai. Watu wa Mungu, tukiatamia hivi kuomba maombi makuu ya uvunaji, Bwana atawavuta watu waje kwake. Bwana asifiwe. Aliyemvuta Veronica Mama Junior ambaye alikuwa anatusikiliza akiwa nyumbani akajikuta amekuja huku, alivutwa na maombi. Wako wengi.
Wengine wako mbali, wataelekezwa kufika hapa kwa sababu ya maombi yetu. Amina. Amina. Wangapi wanasema nitaomba dakika 30 kwa ajili ya uinjilisti? Iwe hivyo kama ulivyonyosha mkono wako katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili ni ushuhudiaji. Ili tuweze kupata zile faida saba, watu wa Mungu, lazima ushare na jirani yako na rafiki yako habari za Yesu. Lakini hapa tumerahisisha kwamba huwezi kushiriki kwa maneno. Tuna njia mbili. Njia ya kwanza ni vipeperushi. Njia ya pili, kuanzia Jumatatu tutakuwa na message. Tunataka tufikishe watu 1000. Message zetu za moto lao zifikie watu 1000. Kwa hiyo Jumatatu kesho kwenye simu yako utapokea message. Hiyo message tunakuomba wafikishie watu 20. Watu 20 ukiwafikishia, tukifanya hivyo kwa idadi ya 50 tumefikisha watu 1000. Na kama mnakumbuka kanisa letu dogo kabisa ni watu 1000. Bwana asifiwe. Kwa hiyo message 20 tuma kwa watu 20 tu, kwa sababu tumeshaziombea. Na unatuma kwa watu 20 ambao wako hapa au wako mbali, ambao unajua hawaendagi kanisani. Au ukifanya zaidi, na maana tunawavuta watu zaidi. Hiyo haihitaji wewe kutoka, ni kwa message tu, bando lako, SMS zako. Na kama hauna vocha, ofisi ya mwazina itakusaidia. Message 500, message nyingi sana hizo za mwezi. Na naamini hakuna ambaye atakosa vocha. Bwana asifiwe. Jamani, hii kazi sio ngumu hivyo eti. Message imetumwa kwenye simu yako, wewe ni kuiforward tu. Wewe ni kuiforward tu. Na nitakuja kukufuatilia uliforward kwa wangapi. Lengo ni kuwafikia wengine. Jambo la tatu ambalo tunaweza kufanya, kanisa letu watu wa Mungu halina vibao mpaka sasa. Hata vibao vidogo vidogo tu vya kuonyesha kanisa liko hapa havipo. Lakini tunaamini vibao na vyenyewe ni sehemu ya uinjilisti. Kibao kikawekwa njia panda Mbutu, kibao kikawekwa kule, kibao kikawekwa kule. Kati ya 70,000 vibao vidogo vidogo, kati ya 50,000 mpaka 70 tunapata kibao. Tukakijenga kibao kule cha mbele kule kikubwa kile hatukisemi kwa sababu kile kinaweza kuhitaji hela nyingi zaidi, cha kule barabarani kabisa lami. Lakini vya kuwekea huku njia za huku, njia za huku, tukiwa ni 70,000, 50,000 tunatengeneza kibao. Sasa kibao kimesimama pale, mtu alikuwa anapita, kumbe wewe ndio umefanya hicho. Mtu alikuwa anapita, au kumbe kuna kanisa pamekuja, amepokea wokovu, wewe umesababisha kumleta kwa Yesu. Lakini pia kwenye hayo mabango tayari tumetengeneza tangazo zuri, lina amri 10 za Mungu, halafu linasema karibu kanisani. Walioko WhatsApp waliliona lile bango, tukilibandika tukaweka kwenye miti, tukaweka kwenye mawe, tukaweka kila mahali, na pamoja watu hata bila kuja kanisani watakuwa wanajua neno la Mungu kwamba amri 10 za Mungu ni zipi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumewahubiria huko huko. Tumeanza na amri 10 za Mungu, baadaye tutaleta neno lingine, neno lingine, lakini tutahubiri kupitia nguzo. Kupitia nguzo tutazihubiri. Na hii hapa ni rahisi zaidi. Bango moja ni shilingi 1000 tu. Kwa shilingi 1000 unaweza ukatengeneza tangazo likakaa kwenye nguzo. Na likikaa kwenye nguzo kila mtu akalisoma. Wewe umelala, watu wanasoma ulichokifanya. Moja kati ya faida kubwa za Injili ni kwamba moja kati ya watu waliofanikiwa ni kwamba ili uweze kuwa mtu aliyefanikiwa unatakiwa ukiwa umelala, shughuli zinaendelea. Matajiri ni kwamba mtu tajiri amelala, hela zinaingia. Sasa wewe ukitaka kuwa mvunaji mzuri, hata ukilala Injili inahubiriwa. Sasa umelala, kuna bango limewekwa pale ambao umetoa 1000 yako, limebandikwa pale na amri 10 za Mungu na linasema karibu moto lao. Mtu amesoma amri 10 za Mungu hajaja, lakini kupitia ile anasema kumbe mimi nazini, natakiwa niache. Tayari neno la Mungu lina nguvu. Kumbuka haya mabango yote yanaombewa na maombi yetu tunayaombea. Kupitia hiyo tu, hata watu wasipokuja kanisani watajua kuna kanisa, lakini pili watajua neno la Mungu. Jamani, kuna ugumu hapo? Tunameng'enya haya mambo kidogo kidogo, na ninawaambia ili kila mmoja uweze kushiriki hii kazi. Ushiriki hii kazi. Katibu wetu ndo anafanya hiyo kazi mpaka sasa. Nafikiri tuna shilingi ngapi katibu zilizotumwa? Zilizopo kwenye za mabango ya kubandika kwenye nguzo. Kubandika kwenye nguzo ziko shilingi ngapi mpaka sasa? 6,000. Sawa? Kwa Kwa hiyo tukiprinti matangazo sita yanawekwa tena, tunaweka kwenye maduka pale, watu wanagonga mvinyo na nani, tunaenda tunaweka bango letu pale, amri kumi za Mungu. Watu wanagonga, tunaweka pale na mabango huku ndege hawatoi, yanakaa muda mrefu. Kwa hiyo utakuwa umehubiri kwa shilingi 1000 yako, ukipita unaliona bango liko pale.